Nyamweru Media, ahabu nnasi ila Allah anfauhum linnas.
Maswali mawili.
Sawa, bahati yako juu umeanza.
Swali ya kwanza nilikuwa nauliza ya kwamba kuna aya ambayo katika Qur'an inasema lahum ma yashauna fiha
Lahum ma yashauna fiha waladaina mazid, Suratu Qaf.
waladaina mazid,
Naam.
Inayosema kwamba mnayotaka vitu mtaipata huko peponi.
Na wewe uliza swali lako.
Nilikuwa nauliza swali
Hiyo aya inasema nini?
inasema nini?
Lahum ma yashauna fiha, watakaoingia peponi. Allah tujalie sote tuingie peponi.
Amin.
Mwenyezi Mungu anasema mtapewa, mtapata kila mtakachotaka.
Hapa.
Ma yashaun, kila mtakachotaka. Mungu we, mimi duniani sikutembezaga ndege, avio niliipanda, lakini sikuwahi kuwa pilot. Hiyo hapo. Na kule hakuna la kufundishwa, utaingia tu na utairusha, utapaa. Mungu we, duniani nilikuwa na pilot, lakini sikupanda ile Air Force One ile nabeba Trump na wengine kule Marekani, nataka ile hicho hapo. Lahum ma yashauna, kila mtakachotaka mtapewa. Allah anachukua garantia, anasema waladaina mazid, na tutakupeni nyongeza. Hii nyongeza, tafsiri ya hii aya inasema nyongeza kubwa ambayo Allah atatupa, ru'yati wajhil karim, kumuona Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hiyo siku. Allah tujalie tu miongoni mwa wale watamuona Allah. Na hiyo ndio itakuwa starehe kubwa peponi, itashinda starehe zote. Ndugu zangu Waislamu, hayo ni baada ya kuingia peponi, sio kabla. Na ndio maana nakuhusieni, ogopa dhulma. Ukiwa na dhulma itakuwa ni mazito. Iko sehemu inaitwa Al-Qantara. Hiyo Kantara wameifasiri, wanasema ni almakan baina aljannati wan nar wa baada mururi ala sirat wa qabla dukhuli aljanna. Ni sehemu ambayo inapatikana ni kati ya moto na pepo, na hiyo sehemu mtafika ni baada ya watu kupita kwenye sirat, ile njia ile tunaomba kila siku, ihdina sirat almustaqim. Ni njia ambayo Mtume alisema hiyo sirat ni jusrun mamdudun ala matni jahannam. Sirat ni njia, ni kilalo. Mtume anasema kitawekwa juu ya moto, juu ya mashimo ya moto, mashimo ya moto, maana wajia yaumaidhin bi jahannam, moto utaletwa, alafu ile sirat itawekwa pale juu. Yamuru nnasu ala qadri amalihim, watu watapita kwa ile sirat kwa kwenda peponi, lakini vitesi ya kutembelea ni matendo yenu mema. Kwa hiyo Mtume anasema kuna watu watapita kama upepo kavuka. Kuna wengine watapita kalfarasi jawad, kama farasi ni kukimbia sana, kwa maana mtamuona. Na kuna wengine watapita kama mwenye kutembea mwendo wa kawaida, na kuna wengine watapita kama mwenye kukokota maikalio, kiwete, kilema. Na kuna wengine watapita anapiga tambo, akipiga ya pili anadondoka, anaangukia wapi? Motoni. Anaadhibika muda ambao anaujua Mungu, kisha anatoka, anapiga tena, anadondoka, hata aje amalize safari ndefu. Allah tuepushe tu miongoni mwa hao. Baada ya kuvuka, mmemaliza sasa sirati, hamtaingia mpeponi moja kwa moja, ndio mtafika sehemu inaitwa Al-Qantara. Hapa kwa nini tusimamishwe pale? Patabakia mtihani mmoja. Anasema Mtume wetu Muhammad, pale itabaki sasa ni Allah peke yake kulipa, kulipiza waliodhulumiwa yauma, waliodhulumiwa duniani. Kuna watu wanafanyana dhulma duniani, alafu mwenye kudhulumu anamjua ambaye anamdhulumu, lakini mwenye kudhulumiwa hajui nani anamdhulumu. Dhulma kama hizo zipo. Wapo watu wanatembea na wake za watu, labda nikienda kwa mfano ndio itaeleweka, si wapo? Huyu anayefanya huyu uchafu wa kutembea na mke wa mtu anajua kama ninamdhulumu mme wake fulani, anajua, lakini yule mme hajui, lakini Mungu anajua. Pale mtayalipa. Pale.
Tayari pale pale, hauingii peponi una dhuluma ya mtu abadan. Pale ndio ile hadithi ya Mtume alisema, adh-dhulmu dhulumatun yawm al-qiyama, dhulma ni giza kubwa siku ya Kiyama. Hilo giza linaanzia kaburini na hilo giza linakuja na pale kwenye sirat, undhuruna naktabis min nurikum qila irji'u waraakum faltamisu nura. Ni pale kuna watu wanaambiwa pita, malaika anambia pita kwenye sirat, giza kali haoni. Ibn Mas'ud anasema kuna watu watakuwa na mwanga, ukubwa wa mwanga wake sawa na hata kidole, yani anaromeka ili aone atakanyaga wapi, alafu bado anaromeka, nasikia mwenzake hapa kapita. Huyu ana mwanga mkubwa huyu, kama haka haujaona vizuri, kanyaga umedondoka motoni. Na hapo ndio watakuwa na wanafiki wanapiga kelele, unzuru jamani, tusima yani tusubirini, tusubirini, naktabis min nurikum, ili tutumie mwanga wenu katika kupita. Malaika wanajibu wanaambia, irjiu waraakum faltamisu nur, rejeni kule duniani na mkatafuta hiyo mwanga. Huu mwanga wenzenu waliuandaa kule duniani walipotenda matendo. Allah asitufishe isipokuwa ameturidhia sote. Kwa hiyo pale kwenye kaunta kaka pale ndo watu watalipa, na si rahisi binadamu kumsamehe mwenzake pale, si rahisi, kwa sababu kila mtu atakuwa anataka na yeye hesabu yake iwe sawa. Ndio maana kama alivyosema Mtume, mwenye anajua kuna dhulma ya yeyote ajifunze mapema sana kumalizana naye hapa duniani kabla hiyo siku ya Kiyama haijageuka kuwa matendo. Na pale ndo kuna hadithul muflis pale. Nadhani hadithul muflis imejua hiyo yote. Ni pale. Allah tulinde sote. Naam, swali la pili.
Ni swali nilikuwa sijauliza, nimesoma aya. Swali ilikuwa wenyewe walikuwa watimize zile rakaa 12 kwa siku, watapata zile parcele zilikuwa za peponi na wakati wa kutimiza zile rakaa 12 kwa siku.
Haiwezekani. Zile sio parseli tena, hadithi moja naifasiri jinsi ilivyo. Mtume alisema man salla fil yawmi wa layla 12 raka buniya bihinna baitan fil janna. Ifasiri ilivyo, atakayesali kwa siku raka 12 za sunna akizikamilisha anajengewa nyumba peponi, sio parsele, jumba. Wewe vipi? Tena ugopa jumba ambalo limejengwa peponi kwa amri ya Mungu, sio kama hizi zetu za ajabu ajabu, zigzala ikipita inakwenda. Ni jumba kwa maana jumba. Kwa hiyo kama ukuzieneza upati hilo, utapata malipo ya mengine, utapata mengine, lakini sio haya. Naam. Naam. Na vitabu vinafungwa akiingia tu, juu wale malaika wako mlangoni wanakuwa wanamjua. Wewe kuna wakati unaenda kusali msikitini, mathala wewe unaishi Bwiza, imekutokea Ijumaa ukaamua acha nikasali ku 13 au ku 24, unakuja kusali Ijumaa lakini haujui khatibu ni nani. Kuna wakati inatokea hivyo, sio hivyo eh? Haujui khatibu ni nani wewe, lakini wale malaika wanakuwa kwenye ile, wao wanajua khatibu hapa ni fulani, na wenye wako ku 13 wanajua ni fulani. Kwa hiyo ukiingia tu mzee kaingia, hata kama joo lako utalivalia hapo ndio yukaingia. Wewe ukiingia tu na wenyewe wanafunga kitabu wanakaa chini, sio na
Sala ya Ijumaa.
Ijumaa tu. Na wale wanakujaga ni haswa siku ya Ijumaa, sio hao wenyewe wamezoea kiraman katibina ya alamuna ma tafalun, au unao kila siku. Hao hicho kitabu ni haswa siku ya Ijumaa, hayumo mle, lakini Ijumaa atakuwa nayo kama sala, amesali, lakini kile kitabu hayumo. Ni kama vile tulivyochukulia duniani, mmepewa invitation kwamba mnatakiwa Waislamu wote markaz, Mheshimiwa Rais wa Jamhuri atakuja, na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ametuma watu wake wana kitabu pale, kila watakaofika kabla yeye hajafika wataorozeshwa ndani ya kile kitabu. Kuna kitu atawapa mheshimiwa baadaye. Mimi nadhani kila mtu atataka na jina lake liwemo. Kwa hiyo wale watakaofika, rais kishafika na kile kitabu kime bazo kuichuza. Kwa nini mimi simo kile kitabu?
Hivi wenzangu watapewa, lazima vitakuwepo hivyo. Kwa hiyo kufika utakuwa umefika, ndio kama vile sala umesali humo, lakini kuna kitu utakosa na ndio kikubwa. Allah tujalie tu miongoni mwa watiifu. Naam, ni moja.
Sheikh, sawa. Nataka niulizie ile hadithi yenye ulitufundisha siku wiki mbili zilizopita hapo.
Kama nitaikumbuka.
Ni nyepesi.
Naam, mashaallah. Mashehe wako wengi.
Ile yenye inasema man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum. Man tashabbaha biqaumin.
Man tashabbaha biqaumin fahuwa minhum.
Pana mmoja aliuliza akasema mwenye kuipenda Real Madrid sana ni akasema atakuwa miongoni mwao.
Naam.
Sasa
Akuuliza hivyo. Aliuliza mtu mwenye kumpenda sana fulani na fulani, utakuwa naye.
mtu ya mimi nataka niulize hapa, uniweke sawa.
Ndio.
Kujifananisha kwa katika mambo ya dini au katika umuri ya kidunia dunia tu.
Allahu akbar. Allah. Swali zuri sana. Ndugu zangu, Uislamu haukuja kufunza dini tu, ndio penye huwa mnajidanganya. Neno dini tafsiri yake ma yadinu bihi linsan, ni msimamo ambao mtu anatakiwa awe nao. Kwa hiyo Uislamu haukuja kufunza tu dini kwa maana ibada, najua ndio unaenda hata dunia. Ndio maana utaona kwamba hata akiwa jirani yako si Muislamu, Uislamu ulimpa haki zake kwako, na ndio maana ikaja hiyo, ukijifananisha nao utaenda nao. Ukimpenda sana mmoja mawali, nampenda sana mpaka ukamzaa na mtoto ukampa jina lake, utaenda naye. Unampenda Bob Marley sana, utakuwa naye. Na mwenzako huko jirani anampenda Abubakari sana, atakuwa na Abubakari. Na ule wa nyuma kule anampenda Muhammad, atakuwa na Muhammad. Amesema Mtume, almar'u maa man ahabba, mja siku ya Kiyama atakuwa pamoja na yule anayempenda sana. Akasema Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu, siku Mtume alisema hii hadithi, anasema tulifurahi, wao sio sisi eh? Tulifurahi sana kwa sababu tulifika tunajiamini kwamba hata kama hatuna matendo mema kama ya Mtume na Abubakar, maadama tunawapenda tutakuwa nao. Kwa hiyo na wewe ukimpenda sana Cristiano utakuwa naye. Ndio swali liliulizwa huko. Sijasema ukamchukie maana kuna zile akili zetu sababu kinyume cha kupenda sikuchukia. Kwani kila ambaye usiompenda unamchukia? Kila usiompenda unamchukia? Kuna mwenyewe yuko humpendi wala humchukii, si wapo? Kwani unapenda watu wote au unachukia watu wote? No. Kwa hiyo kinyume cha kupenda sio kuchukia. Kuna mwenyewe unapenda, kuna mwenyewe unachukia, na kuna mwenyewe manake kwako si lolote chochote, haumpendi wala humchukii. Kwa hiyo ukijipiga mtu, mimi nampenda, utakuwa naye. Mimi naipenda timu fulani, problem iko, utakuwa nao, si uitike tu. Tatizo. Kuna wakati nafikia tuko na darsa hapa na kuna hizo mechi mnazoita watu tunawakosa, na bali kuna wengine na sala ya jamaa ina unataka uende peponi kweli hivyo jamani? Hata ingekuwa unatoa pointi hautatoa hivi hivyo, bal tu'thiruna alhayata ad-dunya, na Mungu anaambia al-akhiratu khairun wa abqa, mnatanguliza na kuyapa kipaumbele maisha ya duniani, wakati ya kesho, siku ya mwisho ndio bora na bora milele. Unaona puuza, kaone mipira yako, lakini haki ya Mungu ibaki pale pale. Tumemaliza kusomeshana masuala ya nini? Ya amana, kila kitu na wakati wake. Kwa hiyo ukiwapenda kaka, utakufa nao, simo. Allah anilinde. Pamefanya nini? Bado hajamaliza.
Na mimi hapo hapo.
Lakini ni moja ile.
Si ndio ni moja moja. Sasa kuna baadhi kwa Waislamu wako wenye hawajawahi kutengeneza masaili ya ndege, yani kwa kuunda ndege.
Kuunda ndege.
Kuunda ndege.
Kuunda ndege.
Panakuja ma nchi za Kiislamu zinachukua ule mfumo Tutengeneze mandege, tutakuja tu wawe marubani, wawe manini.
Wa kufanyaje?
Wanajiegamiza kwa wale wenye kwa wao manaswara makafiri na maanisha. Sasa na wenyewe hawaingii humu.
Kwa lazima ndicho unaogopa. Wewe taja tu hawatakunyima visa. Najua ndicho unaogopa. Maana ndio nchi unatembelea sana. Na utana ndege imeandikwa Fly Emirates.
Kuna timu kule ambayo hata kwenye jezi wameandika Emirati, ziko hivyo eh? Kwa hiyo wanajishughulisha kule kwa sababu kuna passes na mapesa na nini yanaingilia nayo, wataenda kuyajibu. Na ndio maana ukimchunguza sana, wenyewe wako sana mwa hivyo ni Waislamu, lakini sio wanadini. Kuna mwanadini na kuna Muislamu, kama gisi kuna msomi wa dini na mwanadini. Sio kila msomi wa dini ni mwanadini, na sio kila Muislamu ni mwanadini. Sio umeelewa vizuri eh? Kaka, tupite twende, hatuna miaka mingi hapa tuandae akhera yetu. Hiyo mipira tutaiona huko mbele. Tena bahati nzuri peponi hakuna kusali. Asili mtu akadanganya peponi kuna vya kusali, vya kufunga saumu, vya sadaka, vya zaka, vya dhikri, hakuna. Vya ibada vinaishiana hapa duniani. Alisema Ibn Abbas, al-yawm amalun wala hisab wa ghadan amama Allah hisabun wala amal. Leo hapa tunatenda matendo, hakuna kuhesabiwa, na kesho mbele ya Mungu hakuna kutenda matendo, ni kulipwa. Kwa hiyo acha tufanye ibada hapa, tusipoteze muda. Ni moja.
Naam. Sheikh, nitaka tubainishie vizuri hapa katika kipengele vipengele viwili ambayo tumesha kwenye hadithi. Kile ambacho kimesema kwamba in wukila ilayhi amal hukumi farraqa wa sarfa kwa mwisho wake, na huko mwisho.
Naam. Naam. Hicho kwanza hicho, maana wewe ni mjanja. Wewe umeambiwa ni moja, lakini waliuliza mara mbili. Wako watu ambao kwenye janibi ya Mwenyezi Mungu, ibada, saum, zaka, nini, kadiri anachoweza anatekeleza tena vizuri, lakini huyo huyo akipewa kazi hukumii kwenye serikali au kazi kwenye kampuni faradhi, haitekelezi ipasavyo. Ima anachelewa, ima anatoka kabla ya kazi, ima haifanyi kama ipasavyo. Lakini ikiwa ni kazi yake yeye, labda ni shamba lake, labda ni duka lake, vya kwake kwake huko, anavitekeleza tena vizuri, tena hajali kama kile kibarua alichopewa kule kwake tayari ni amana, na kama kutekeleza mbele ya Mwenyezi Mungu, kesho atafanya nini? Ataulizwa. Sawa na ile hadithi, kullukum ra'in wa kullukum mas'ula an ra'iyatihi. Naam.
Kwa hiyo ukawa umezungumzia pia eti ma annaka tajidu fi muqaddami an-nasi fi al-masjid, mwisho wake ukasema kwa sababu al-hajj lakinahu
Apili, naam, mara nyingi huwa hivyo kwa sababu kwenye masuala ya Mungu anajitahidi. Hata akija kusali msikitini anataka asalie kwenye safu ya kwanza, jua anajua na ujira mkubwa. Tena si kwamba anamtoa mtu, anakuja mapema, unakuta kwenye safu ya kwanza, lakini wewe na safa yake ya kwanza na sijida yake kubwa, kule kazini ni mtu mwingine mwenye kuchelewa, mwenye hivyo. Ya ndio vile aliuliza hata ndugu yako, Uislamu haukuja tu kwenye dini, Uislamu umekuja kwenye vyote. Ukishakuwa umepewa kazi, ule ambaye amekuajiri ni kwamba kakuamini, kama utaitumika kazi yake vizuri, ndio tafsiri yake. Na pengine amekuambia bwana, mimi unatumika ni kuanzia Jumatatu mpaka siku fulani, huko na siku ya reponi siku hii na hii, ukakubali, na wewe malipo yako ni haya, sawa. Mkikubaliana, hata kama mkutia mkwaju kule kwa Mungu, mkwaju umewekwa. Sasa jichanganye juu hayupo, wewe utoke kabla ya muda bila kumwambia, au ufike umechelewa bila kumwambia, ili upokee pesa imefanya nini, imekamilika. Unakuwa unamuibia na Mungu kule atakuuliza. Na ndiyo maana utaona watu wa magharibi, naposema magharibi, nyinyi mnaita wazungu, utawaona Ulaya, Umarekani, kwenye swala hilo la muda wa kazi wanaulinda sana, mpaka muda wa repo, kama ni ya kula ni ya nini, unajulikana. Wakikupa 20 minutes ni 20 minutes, hakuna ya 30 au 40. Sio hiyo kwetu kwetu ya ajabu ajabu, mnapewa kazi mnite mkasali, baada kazi mnapiga saa nzima mjarudia. Hakuna vya hivyo. Mwazungu walikosa tauhidi, lakini wakachukua mpangilio mzima wa nini wa Kiislamu, na ndio maana umetutangulia mpaka kwenye dunia. Kwa hiyo dini yatizama kote huko na ulimwengu, na ndiyo maana utaona sala ni kwa nyakati maalum, hija ni Arafa, siku za hija zinajulikana. Kama mtatekeleza ipasavyo, Itakuwa ndiyo tabia yenu kwenye maisha. Kwa nini? Inna salata tanha anil fahshai wal munkar, sio ndani ya msikiti, ni kule kwenye maisha yenu ya kila siku. Kwa hiyo kama sala mliitekeleza ipasavyo kule kwenye maisha yenu ya kila siku ya kazi ya nini, hamtakuwa na upuuzi na uchafu na nini, ile sala itakuwekeni sawa. Kwa hiyo kama kule bado tuna haya mapungufu, ni kwamba kwenye sala zetu bado hatujapatia ipasavyo. Wallahu a'lam. Naam, na wewe ndio wa mwisho, alafu tunahama huko.
Nina maswali mawili.
Ni moja, ni moja.
Naam.
Labda upate bahati turudie tena.
Nilikuwa nimeandaa mawili kwa sababu jana ulitubania. Baadhi ya maswali yalikuwa ya tangu jana, lakini hamna shida, ijapokuwa umenipatia swali.
Naam, uliza mawili.
Asante. Swali langu la kwanza, naomba nijue, je, hiki kitu ambacho kinaitwa kilio, je, ni suna au ni bid'a?
Naam. Naam. Naam.
Hilo ni la kwanza.
Nalijibu la kwanza.
Naam.
Ili kwanza ni kuelewe, unaposema kilio unakusudia kilio kulia kwa kuwa wamefisha, au kilio watu kukaa matanga kwa kuwa wamefisha?
Namaanisha kukaa matanga, maana pale unapotoka kuzika unasikia ati kilio kiko kwa fulani na vile kinavyoandaliwa,
Ah, tayeb. Asante sana. Nimekuelewa, nimekuelewa. Ndio maana nimekuuliza ili nijibu sawa na nini. Mtume Muhammad kwenye hadithi alisema kwamba kilio kama tanga ni siku hizo tatu, kuanzia siku amefishwa marehemu, isipokuwa mwanamke ambaye yuko ndani ya ndoa, ndiyo kilio kwake atakaa miezi 4 na siku 10, ambaye yenyewe mnaita eda. Yeye atabakia miezi 4 na siku ngapi? 10. Ama kinyume na huyo ni siku hizo tatu, kuanzia siku amekufa, sio kuanzia siku mnazika, kuanzia siku amekufa. Na umekufa leo, hata ni usiku Jumapili, siku 3, maana yake mpaka merekaidi kimeisha.
yaani vile kinavyoandaliwa, unakuta baadhi ya vilio unaenda watu wanakula, wanakunywa, stori nyingi, ndivyo vile au hilo ni lingine.
Na hilo ni lingine sasa, hilo ni lingine, na lile utaongeza lile la tatu, sio matatizo.
Ni lile lile ndo labda nimeuliza vibaya.
Hilo ni lingine.
Ndio.
Sheria ya dini, kilioni haturuhusiwi kwenda kula wala kunywa. Dini inatuamrisha sisi ndio tupeleke chakula, sisi tuwapelekee wafiwa chakula, sio sisi tupeleke matumbo. Maana leo kuna vijana wao wanatenganaga na vilio na wanavijua bana kule kwa mwalimu fulani, kule kwa shehe fulani, kule ni pilau wa na kikiisha kilio wanachukia, angekufa mwingine. Hapana. Kwa hiyo ni sisi ndio tuwapelekee, sawa na hadithi isnau li ahli Jafar taam, sio sisi ndio tukale. Na ndio maana ukienda kilioni unakaribishiwa chakula usiku, kwa sababu wewe umeenda kula, wewe umeenda ni kuwapa pole. Na swali lako la pili.
Swali langu la mwisho linaongelea kuhusu ndoa. Tunavyojua au ulivyotufunza ni kwamba ndoa lazima patikane watu watano,
Na wakipatikana watano imekamilika. Na nikawashauri kwamba watakaooa wajaribu wafuate hiyo sunna.
imekamilika. Sasa ndio.
Yupo kijana wangu humu ataoa, na aliniomba kwamba Allah akimjalia niwepo kwenye ndoa yake, na nilimkubalia. Na ili mnalitoa wazi katika wote watakuwa wanafuata madarasa yangu, ukiwa na ndoa kama haitokuwa kwenye sale niite, nitakuja, lakini ikiwa kwenye sale usisumbuke, siji, na usiniulize kwa nini hauji kwenye sale, siji. Lakini ikiwa kwenu, ikiwa msikitini, nitakuja, niite kabisa, wala usina hofu. Kwa hiyo kila atakayeoa aniambie, mimi nitakuja, msijali.
Naam, swali langu sasa, swali langu liko hapo.
Aha, watano wakienea imekamilika. Lakini mimi nikioa siwaiti.
Naam.
Mimi nikioa ni watano tu. Tulisema watano. Kwa hiyo nikioa hata baba sitamuita.
Naam, swali langu
Nitakuwa ni mimi na mtarajiwa wangu na walii wa ndoa na mashahidi wawili, sunna. Alafu siku ya walima sasa. Hapo ndo itabidi tuite watu wote. Tena hela mtatoa mwenyewe ili vyakula viwe vingi. Alafu tule vingi. Naam.
kidogo unijibu na sijadhihirisha swali. Kwa sasa swali langu lilikuwa hapo hapo pa kuitwa kama ostaz, kwa sababu navyosikia kama ni watu watano, kumbe mimi kama mzazi wa binti naruhusiwa.
Naam. Naam. Naam.
Kwa mfano niko na binti, kijana huyu hapo kaishatambulishwa na binti wangu nyumbani, amekuja, niko na wanaume wawili pale kama mashahidi, Kumbe naruhusiwa kumpa mkono na mkabidhi binti wangu, na hapo hapo wanaenda nyumbani bila shehe, au kwa sababu mtu wa tano wa sita simsikii.
Naam. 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 Hapana, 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 hapana. Nimekuelewa, lakini hapana, usifanye hivyo. Ndoa ni ibada, na maadama ni ibada, ina masharti yake, ina misingi yake. Mimi ningekushauri kama shekhe wako, binti yako akishakwambia baba, kuna fulani akifika nyumbani mumpokee, sawa. Na bahati nzuri huyo fulani akatuma barua, maana ndio utaratibu huko katika jamii ya Kiswahili eh? Akituma barua, kama mzazi utamuuliza binti yako, ndo huyu? Akikwambia baba, ndo huyo huyo. Kwa hiyo wewe mjibie kwenye ile barua, alafu kwa kuwa unataka kufuata sunna, umpe maelekezo muoaji, umwambie karibu wakati wowote kama unavyokuwa unajibu, lakini utakapokuja uje alakani, yani unakuja na mahari na ndoa. Mpe hiyo taarifa kabla, unakuja na mahari na nini na ndoa. Fanyeni hivyo, kwa sababu wengi mna tabia ya kutoa mahari alafu ndoa baadaye, na kuna wakati panakuwa muda sio suna. Kwa hiyo aje alakami, na ukitaka sasa ndio unampa hiyo idadi na shekhe wa nini? Sio lazima. Wa zamani wa sana ndio wanaenda kula. Shekhe malengo wa nini? Haina haja. Tunaenda huko, twende huko, leta huko. Na Mtume alisema kabiru kabiru, yani tanguliza wakubwa wakubwa. Mpe huyu kaka. Naam,
Swali la kwanza kutokana na darasa la leo, unatuambia kwamba kabisa ulivyozungumza kuhusu msikiti kufungua account bank.
naam.
Je, ndo nauliza sasa, ninauliza je, inaswihi?
Nimeuliza mimi, niliuliza tu, sijazungumza. Wewe uliza tu swali lako, usifate yangu. Naam.
Na la pili,
Msikiti kuwa na akaunti benki kwa malengo ya kuhifadhi pesa za msikiti au zina msikiti inajuzu? Ndio swali lake. Ndiyo, inajuzu. Kwa hiyo haujafanya makosa wala sio dhambi, inajuzu kuzihifadhi kule benki. Swali la pili.
swali la pili, je, kamati msikitini inajuzu vile vile?
Naam. Swali la pili, je, kamati msikitini inajuzu? Ndiyo, inajuzu kutokana na malengo na makusudio. Iwekwe kamati kwa sababu ya shughuli rasmi za msikiti, wasileti mengine kinyume cha kazi ya msikitini yanayoambatana, ili ibada iweze kuboreshwa. Uwepo wa kamati inajuzu. Naam, mpe huyo.
Na mawili la jana na la leo.
Aya, sawa.
La kwanza umetuambia jana tuombe baraka tusiombe vingi.
Naam, tuombe baraka, tusiombe vingi.
Ya. Swali langu ni hili, je, zipo ishara au alama ukiziona kwenye biashara yako katika maisha yako ukahisi kama nimebarikiwa?
Allahu akbar. Mtu utajuaje kama umebarikiwa? Naam, baraka ikiingia kwenye mali, mali inaongezeka. Baraka ikiingia kwenye mali, kwenye pato, unanufaika nayo. Baraka ikiingia kwenye elimu yako aliyokupa wewe na wale unawafunza wanaelewa visomo na watanufaika. Baraka ikiingia kwenye watoto wako wanakuwa watiifu kwako. Baraka ikiingia kwa mkeo au kwa mke, baraka mume wake akiwa baraka kwake, anapata utulivu kwake. Baraka ikiingia kwenye nyumba yako, hata kama ni ya nyasi, hata kama ni ndogo, ukilala yeye unapata utulivu na unajihisi kama roho yako iko vizuri, yaani unaiona ni pale, hata kama ni ndogo. Kwa hiyo baraka ukipata, unakuwa umepata kilichokuwa kikubwa. Naam.
Swali la pili ulizungumzia kuhusiana na kudhulumiana.
Mungu atulinde
Mtu anayezini na mke wa mtu anakuwa amemdhulumu mume wa ule mtu.
bila shaka.
Swali langu ni hili, hadithi ya Mtume anasema macho yanazini kwa kuangalia, na sisi baadhi ya wake za watu wanavaa vibaya, wanapita mbele tunawaangalia.
Naam. Tunawatizama.
Je, na hapo tunakuwa tumewadhulumu waume zao kwa kuangalia wake zao?
Naam. Swali vizuri sana. Ni kwa sababu umechukua sehemu moja katika hadithi. Mtume alisema kwamba sallallahu, hadithi ni ndefu, ili twende mbio mbio na wengine waulize. Mtume alisema kwamba macho yanazini na zina ya macho ni kutazama, yaani kutazama kwa kutamani. Akasema Mtume mkono unazini na zina ya mkono ni kumgusa, ima kwenye mkono wake ima kwenye mwili wake. Akasema Mtume na mguu unazini na zina ya mguu ni kwenda kumfuata aliko.
Kisha kwenye hadithi Mtume akamalizia akasema, walfarju yusaddiqu dhalika wa yukadhibu, sehemu ya siri ya mwanaume ndio inakuja sasa kuhakikisha au kutohakikisha. Kwa lugha nyingine, kuhakikisha ni kitendo cha zina. Kwa hiyo kitenda ndio unaandikiwa mzima, kwa maana hapa ni zina kabisa 100% baada ya kutenda. Kama hukutenda, maana yake ni yale matamanifu, na ndio maana dini ikatufunza kwamba laka alula wa alaika thania, dini imekupa ruhusa, yaani tunasema pardon, mtazamo ule wa kwanza wa bahati mbaya. Umekaa na wenzako unaongea, labda kapita katika bahati mbaya tu, katika kujikuna kuna hivi, ukaona huu wa kwanza haupati dhambi. Huu wa kwanza astaghfirullah, haupati dhambi, lakini hapa ndo anaandika malaika. Sasa kuna vijana wahuni hawakosi bado ni wa kwanza hivi. Kwa hiyo ukishaona tu hii imekatazwa, rudisha huko. Wewe ukishupatu hii sio ya kwanza tena. Yuko huko. Huyu ndo aliwahi. Naam, kwa hiyo ule wa kwanza ruhusa, yani wa bahati mbaya. Na ndio maana dini katufunza tutizame wapi? Chini. Acheni tabia kwa kutizama wanawake. Wanawake wanakusudi wanawake wanakusudi. Wanakusudi sana. Na akijua unamtizama ndio kabisa. Ndio maana msiwatizame. Tizama yule ambaye ni wa kwako. Hata kama atakuwa na sura iko iko isifu hivyo hivyo. Maana ndio mwenyewe ulimpenda huyo huyo. Lakini usitizame wenzako. La yajuzu. Naam, ni moja.
Naam Sheikh. Na mimi mawili lakini mepesi kuyajibu. Na nakuuliza hapo Ah.
Alikuwa mepesi usingeuliza. Wewe uliza tu.
Sawa. Swali langu la kwanza. Je, uliotuambia hapa kwenye darasa zilizopita za nyuma kwamba katika vizuri kwa Muislamu, yani tabia inabidi Muislamu aige, inabidi tafuta kwenye suna ambazo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alikuwa anafanya. Tafuta suna hata moja ambayo unaona ambayo itakuwa nyepesi kwako dumu nao mpaka yawm kiyama.
Tayeb.
Naam. Sasa mimi nimekuwa nimedumu mfano na suna ya salatu duha kila siku maishani mwangu. Je, nimepatia mpaka tu ile suna kwa
Allahu akbar. Sala ya duha nilishawahimiza sana hapo. Nasema muisali sala ya duha, sala ya asubuhi. Ukidumu nayo Allah atakutunuku vitu hivi viwili. Sio maneno yangu, ni maneno ya Mtume, ni hadithi. Mtume anasema mwenye atadumu anasali sala ya duha, Allah asamahu biithnain, Allah atamuepusha na mambo haya. La kwanza, asamahu minan nifaq, katika maisha yako yote utaishi hautakuwaga hypocrite, hautakuwaga mnafiki. Uzoimvuga kuli maswala ya kumnafikia mtu, umwanse uzomwereka kumwanse, umukunze uzomwereka kumukunze. Bila kudanganyana, unampiga makofi na huko unamchukia, vitakuwa hamna. Yaani utaishi huko kabisa. Ya pili ndio kubwa, asomaka Allahu min mitatasu, Allah atakuepusha na kifo cha aibu. Yaani kifikia wakati wa kufa utakufa kifo ambacho hakileti aibu kwenye familia yako. Maana kuna vifo vingine vya aibu. Nasikia mtu amefia mkabare, unamsikia mtu alikuwa na demu lake huko ndo wamekufa, unamsikia mtu alikuwa na wanga alafu ameanguka juu ya nyumba ya watu, nadhani wao mnayaona, wamemdunda mpaka kafa. Unamsikia mtu ameiba, wamemkamata, wamemchoma moto, nadhani anatokee. Kwa vile vifo vya aibu Mungu anakulinda, unakufa kifo chako safi ambacho hakina aibu, na kesho bila shaka unapata thawabu nyingi, kwa sababu swala hiyo ya duha ni sala miongoni mwa sala ambazo Mtume alituhusia umma tudumu nazo. Lakini kubwa, Mtume akasema la yuhafidhu alaiha illa awwab wa hiya salatu alawabin, hadumu nayo isipokuwa yule ambaye amerejea na kutubia kwa Allah ukweli wa kurejea, kwa sababu ni sala inayosali watu wenye kutubu ukweli wa kutubu.
Dini inasemaje kunako kuhusu hii michezo ambayo inazagaa katika jamii?
Niaje
Ludo, dame,
zuna, kisoro, karata, ile michezo hii, ludo, dame, zuna, kisoro iko katika jamii.
kisoro, biari na.
Dini inasema nini? Kwanza ni upuuzi, ni upuuzi. Hauwezi kuwa kuna shughuli yako sawa sawa ukacheza ludo wala kisoro wala dame, ni upuuzi. Na ndio maana mimi ningewashauri wanaocheza ile michezo waache, watu waache kupoteza muda. Afadhali waongee mazima, lakini waache kucheza michezo, la yajuzu. Naam, uliza. Kuna wengine huko? Moja, mbili.
Tayib, hii tatu hii nne.
Sheikh, kuongea na mwanamke ni haramu.
Ndio. Wa kwako au mama au dada, mwanamke gani? Weka wazi ili kieleweke.
Mwanamke wote.
Lakini mmemwona mwenye anauliza, mkamate kwanza, simama kwanza. Simama kwanza hapo. Mmemwona vizuri. Uliza sasa swali lako. Alhamdulillah rabbil alamin. Tulikuwa na mwalimu wetu miaka ile tunasoma Madina, alikuwa anatuambia kwamba ukitaka wanafunzi wasisinzie darasani, zungumza masala ya wanawake. Na mwenye alikuwa amelala na mkaja anasema, ustaz, unasemaje? Allahu akbar. Kuongea na mwanamke ni makosa, dini inasemaje? Kama ni mke wako, ruksa, ongea naye muda wote unaotaka, ruksa. Kama ni mama yako, ni dada yako, ruksa, hakuna tatizo hata moja. Lakini kama ni mwanamke ambaye sheria ya dini inakuruhusu kuweza kumuoa, haijuzu wewe kuongea naye, haijuzu, isipokuwa mpaka pawe mlinzi wake mwanaume, na mlinzi wake ni yule ambaye kwa huyo mwanamke haruhusiwi kumuoa, labda pawe kaka yake, labda pawe mjomba wake, labda pawe baba yake, babu yake, hapo kaongee naye. Juna kwenye maneno utakuwa na mipaka bila shaka. Kinyume na hivyo la yajuzu. Nane wale imetoka juu hiyo,
Na Sheikh, hapa kwa maswali matatu ya haraka haya kuna thalatha.
imetoka juu.
Naam, na la kwanza.
La kwanza
La kwanza linasema kuwa tunakubaliana kuwa kwa Allah patoki vichafu.
bila shaka.
Naam. Inakuwa je nafsi? Kwanza nafsi imetoka kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Naam.
Inakuwa je nafsi inatuamrisha tufanye mabaya, hali ya kuwa imetoka kwa Allah Subhanahu.
Naam, inatuamrisha inna nafsa la ammaratu bisu, nafsi inamwamrisha mtu kufanya nafsi na sio Mungu.
Naam. Naam. Maovu.
Sio nisema kwa Allah hapatoki.
Vichafu.
Sasa ni kweli, nafsi inatuamrisha, nafsi ndio inatuamrisha kutenda hiyo chafu kutokana na mazingira tunayoemo, kwa sababu mtu anapozaliwa, tulisema jana, wewe uko hapo, hakuna anayezaliwa mchafu, na kila anayezaliwa anazaliwa yuko na nafsi.
Lakini hii nafsi imetoka.
Ongo kweli? Kwa hiyo hakuna anayezaliwa mchafu, kila mtu anazaliwa ni msafi, lakini anakuja kuchafuka baada ya kufika hapa. Kwa hiyo katika vile vinamchafua viko vingi, tukataja baadhi, tukafika kusema mpaka hata mazingira yenye kulia yako, kuna wakati la kuchafua, kuna wakati wazazi fa abawahu yuawidani au yunasirani au yumajisani, hadithi unaijua. Naam. Kwa hiyo nafsi ndio inamwamrisha hivyo.
Anasema kuwa umetuambia siku za nyuma kuwa mtu akitia mkataba mathalan kusomesha Qur'an au kuswalisha, sasa mikataba sasa tushakatia mikataba sasa mikataba ishagawiwa kabla ya kujua hii hukumu.
Naam. Naam. Naam, asichukue ujira, achukue sabuni. Amen.
Vipi ile mikataba tukaivunja au tuendelee?
Mwende mkawaambie Mungu natupa sabuni, msichukue ujira.
Wakiumiza.
Sabuni, hapana ujira, yaani hapana salaire mkifaransa. Kwa nini? Mbona unajua Kifaransa? Maana sisi tunabatisha batisha. Ukiita kama ni salaire, kinyume chake kama wakukulipa miezi miwili unafanyaje? Usiache kazi, utaacha kusalisha ndio ulipo. Itakuwa ni shari kati yako na nani? Auoni madhara yake. Ndio maana sio salaire, ni sabuni. Sema tu watu wa kamati, muogope Mungu. Sio kwa kuwa mkisikia ni sabuni ndio muwape sasa. Juu ni sabuni, shekhe alisema ni sabuni, tutampiga 150,000. Hapana, tizameni maisha kwenye amefikia. Mumpe sabuni ambayo akikoga uchafu utatoka. Sawa jamani? Sio kwa ni sabuni ndio basi kifulaa, hapana. Mpeni dozi ya maji au dozi original, atoe na takataka zote kwenye mwili. Ndio tafsiri yake hivi. Kwa hiyo mwende mkavunje, maana najua anasomesha Qur'an. Niambie tu ukweli, kule ni mkataba ni sabuni, kabadilishe na upewe sabuni na ni bora. Na sabuni siku atakunyima, hauna haki ya kudai, kwa sababu yuko yule atakulipa. Ndio hiyo imani sasa. Kijana wana ngumu. Madhara yake mnayajua.
Ukichukua mshahara hauna thawabu za kusalisha. Ukichukua mshahara hauna thawabu za kusalisha. Si umeomba mshahara, umeshalipwa. Lakini ukichukua sabuni, una sabuni na una thawabu mbele ya Mungu. Ndio maana chukua sabuni. Kikubwa tu ni kuwahimiza watu wa kamati, mtutume mashehe, tuwahimize watoe sabuni ya kutoa uchafu vizuri. La tatu.
Na la mwisho anasema dada alitongozwa na kijana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Alijakwisha
Dada ametongozwa Haramu.
na kijana. Baada ya hapo, kwa kisi naona hapa inaonekana nimkubalia huyo.
Nani kamkubalia mwenzake?
Huyu dada au mimi.
Wewe ndio hukumu hivyo. Wewe soma limeandika. Soma limeandika. Acha kuhukumu watu.
Naam, baada ya hapo yule kijana akampatia pesa akamuuzia nguo. Swali linakuja. Shehe, unaona nilichukue zile pesa na ile nguo?
Achukue nini? Kama aliyoandika hilo swali ndio yuko msikitini, mwambie asichukui, kwa sababu mkirudi wasema kahongwa, na hiyo ni haramu. Katika pesa chafu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema maharul baghi ni katika moja miongoni mwa pesa chafu, chafu kwa mwenye kuipokea na chafu kwa mwenye kuipata kutoka kwa yule aliyoipokea. Mtume alisema pesa za aina hizo ni chafu, yaani hata mtu akikupa nayo usichukue. Pesa ya kwanza alisema Mtume thamanul qalbi. Ukimjua mtu biashara yake ni kuuzisha mbwa, anauzaga mbwa, hata akikupa upatie maimiti usichukue hiyo hela, chafu. Ya pili ndio hiyo, akasema Mtume akasema wa maharul baghi, na pesa anayopewa malaya, anapewa na mwanamume ambaye si haki yake. Kwa hiyo hata akija akasema naemea ni dada yako, usili hicho chakula, hiyo pesa ni chafu. Kisha ya tatu akasema Mtume silwanul kahin, na pesa unayomlipa mpiga ramli. Mwalimu niangalilie, unatoa chochote, ile pesa ni chafu. Kama mwenye kufanya hiyo kazi ni jamaa yako, hata akikupa ile hukumu usichukue. Ni chafu, ni chafu, ni chafu. Nusu hii nuru. Naam, tulisema moja hapa, mbili, tatu, alafu tufunge kikao. Asiulizi mwingine. Naam. Uende kwa hapo pale. Ukimaliza huko ule alafu kaje huko. Ni moja ni moja, inshallah. Yaani kilio. Naam.
Hivyo mimi ni Muislamu. Sasa katika familia nimetoka wote ni makafiri.
Kuna Wakristo. Kuna Wakristo.
Wakristo. Naam. Sasa mmoja katika familia anafariki. Sasa swali langu ni hili, ndajikomporte namna gani?
Amekufa. Kuhusu nini?
Dini inasema aje juu ya Muislamu kwenda kwa hizo misiba?
Tulishasema, inaonekana madarasa yetu unafuata umechelewa. Tulisema akiwa ni katika familia, kwanza aliyekufa ni kiumbe wa Mungu, ni mtu, na ndio maana inajuzu pia kusema inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Juu tafsiri yake sisi ni wa Mungu na kwake Mwenyezi Mungu karejea, naye karejea kule, inajuzu. Kwa hiyo kafa, ndio swali lake, mimi nafanyaje? Utaenda kilioni, nenda kilioni. Kwa sababu kama ukwenda utaonyesha kama dini inabagua, wakati dini haibagui. Nenda kilioni. Nataka dalili. Alikufa Abu Talib, baba yake na Ali, na alikufa si Muislamu, na alikufa Mtume yuko anamlingania aingie Muislamu, na neno la mwisho akasema ana ala millati Abdul Muttalib, mimi niko kwenye dini ya baba yangu Abdul Muttalib. Akafa, Mtume hakumkimbia. Kwa hiyo kilioni nenda, unachokatazwa na dini usendi kumzika, kuzika ndo usendi, na inakuwa ni mbaya sana kama utakuwa uko mwanamke, maana kuna dada zetu wajinga, ikiwa ni vilivyo Wakristo na yeye anaprofite kwenda makaburini, la yajuzu. Kama jinsi ni haramu mwanamke kutembelea kaburi. Kuna wadada zetu wajinga, hasa wengi wao hawa wanaitwa diaspora. Akija ametoka Ulaya, Marekani, Kanada, anasema anaenda kutembelea kaburi la marehemu baba na la yajuzu. Mwanamke haijuzu kwenda makaburini, Uislamu umekataza. Lakini kilioni nenda, hakuna tatizo, ila usimuuzie.
Naam, nilikuwa naulizia
Naam. Kwa nini msiende kuzika? Mtume ndio alisema Muislamu hamziki kafiri wala kafiri hamziki Muislamu.
uligusia dhulma kidogo hapo.
Dhulma, Mungu atuepushe nayo.
Allahumma amin. Swali langu ni wakati pale unataka kuingia peponi, unaweza kuwa umezulumu wala umezulumiwa, lakini umezulumu asiyokuwa Muislamu wala we vipi hapo?
Naam. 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 Inawezekana pia. Inawezekana. Unaweza kuwa mwenye kudhulumu duniani si Muislamu, alishabaki kule mshimo.
Ndio.
Tulisema ile sirati inapita juu ya shimo. Kwa hiyo zile shimo za moto ndo kajungio, mnafiki hatovuka pale na kafiri hatovuka. Kwa hiyo atabakia. Wewe umefika kwenye kantara, ndo swali lake, mimi nilimdhulumu ule, itakuwa aje? Ule ulimdhulumu Allah alishakamlipa duniani, Allah alishakamlipa duniani. Wewe sasa ulidhulumu, kwa kuwa Mungu alikukataza usidhulumu, ukavuka sheria yake, utapambana na Allah. Akitaka yeye atakusamehe kwa sababu yaghfiru liman yasha, na akitaka yeye kwa uadilifu wake atakuadhibu kwa sababu ulifanya kosa na unalijua. Kwa hiyo utapambana na yeye. Wa mwisho huyo hapo.
Naam Sheikh, jinsi mnatufunza katika madarasa na sasa tukiwa katika sala ya Ijumaa tusizungumze.
Naam. Yaani usimwambie hata mwenzako kaa kimya. Usishughuli.
Sasa katibu anamtaja Mtume, nifanyaje?
Unamsalia Mtume juu ni amri. Ile ni amri. Inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Mtume akitajwa tu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lazima useme hilo neno.
Naam,
Isipokuwa sehemu hizi ndio haijuzu kumtaja Mtume ndani ya sala. Sehemu ya kwanza, ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna, usiseme subhanallah, usiseme.
Muhammad Rasul.
Maana najua kuna wajuaji pengine mshaga ipiga hii, ukisubutu karibu sana. Yaani ashhadu anna Muhammad rasul, usimsalimu tu. Sehemu ya pili na ndio inaendelea na ya tatu kwenye adhana na ikama. Maana ameazini hapa kijana wetu amefikia kipengele ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu an la ilaha illa Allah, ashhadu anna Muhammadar rasulullah. Usemi sallallahu alaihi wasallam. Wewe rudia tu adhana kama ilivyo sheria na kwenye ikama, lakini pengine pote akitajwa mtume unamsalimu, na ikiwa ni kwenye khutba. Lakini wanachuoni wakasema kwenye khutba iwe sauti chini, maana kuna wengine mnainuaga masauti, mtasema mwende mnatoa khutba. Msalie lakini kwa sauti ya chini. Alafu kwa kumalizia na kuhusieni, msiwe mnainua mikono pindi khatibu anaomba dua mwisho wa khutba. Maana wako wengi khatibu anapokuwa anamaliza khutba kule mwisho anapoomba dua, unaona wengi wana msiwe mnainua mikono, sio sunna. Hajafanya hivyo mtume wetu Muhammad. Wewe itikia bila kuinua mikono. Na ndio maana utaona mashehe zenu wengi anapoomba huwa hainui mikono, kwa sababu anajua kama sio sunna, isipokuwa akiomba dua ya mvua. Akiomba ya mvua atainua na wewe inua. Kwa hiyo tujifunze tufuate sunna, ndio tutafaulu dunia na akhera inshallah. Rabbana kuna lingine? Haya, bahati yako. Mbanda huko.
Maka hapaendi watu wachafu.
Naam. Na ndio kweli.
Pakenda mtu eti paenda mfano mtu mshirikina au mrozi anapotea siku hija inaisha.
Hafiki.
Ni ukweli sio ukweli?
Alhamdulillah rabbil alamin. Elimu ya zamani ilikuwa tabia Maka haendi mchafu, na wewe ni kweli, lakini uchafu unaokusudiwa ni uchafu wa ushirikina, ni uchafu wa ukafiri. Maka hapaingia sio kwa Muislamu. Allah asikufishi mpaka amekupa uwezo wa kwenda hija inshallah. Kwa wale ambao wamejaliwa kwenda Maka, kama walikuwa makini, ukitoka Jida unaenda Maka. Maka na Jida ni kilomita 75. Ukitoka Jida unakwenda Maka, kuna sehemu ushatembea kilomita kama 20 au 22 hivi, pako checkpoint, pako kituo cha polisi ambacho kinafanya control. Ile sehemu kuna barabara mbili, unanielewa vizuri?
Barabara moja wameandika kwa lugha hizo, Kiarabu, Kifaransa na Kiingereza. Wameandika pale, hii barabara tariq ghairi muslimin, hii barabara inapita wasiokuwa Waislamu. Kwa hiyo kama Jida palibeba ndege, kuna wanani mnaita waturisti wa watu wa ambasaderi wanani ambao sio Waislamu, wanatakiwa waende kwenye mkoa mwingine, lakini wanatakiwa wapite Maka kwa sababu njia pale kwenye checkpoint wana barabara yao ingine inawapitisha nje ya Maka, hawapiti Maka. Hawa ambao ni Waislamu ndio wanaruhusiwa kuingia Maka, na wale polisi pale kwenye passport huwa wanacheki vitu hivi, wanacheki uhalali wa visa na wanacheki dini, kwa sababu kwenye visa Saudia kuna sehemu wameandika adiana, dini, religion. Kama uko Christian wameandika Christian, kama uko Muslim wameandika Muslim. Kwa hiyo pale wanataka Muislamu sawa. Kwa hiyo kama wewe kateni huku piteni, mnapita kwa ile njia ambayo si ya kupita wapi? Maka. Umeelewa vizuri? Lugha ziko huku nyumbani, ndio hiyo nimesema. Ukienda uko mchawi, uko mwangaji, hautafika. Na hata ukifika hautahiji. Labda wengine watakuwa kwenye hija umepotea au tumbo limekugeuka. Ziko lugha nyingi. Kwa miaka mingapi nimejaribu kuishi mwa ile nchi na nimejaliwa kuhiji. Wapo wenye walikuwa wanapotea, wapo wenye walikuwa wanaharisha, ibada inafanyika tumbo limegeuka, lakini hatuna ushahidi kama walikuwa ni wachafu. Kusema kwamba kapotea jua alikuwa ni mchafu au kaharisha jua alikuwa hiyo Mungu ndo anajua, lakini wakupotea wapo, wanapotea tu sana sana tu wanapotea. Na wasomi wanapotea na wale sio wasomi wanapotea, lakini bahati nzuri wanaokotwa kwa uslubu ambao huwa wanaandaa mikakati. Hata ukipotea kikomo walichokuvisha hapo wewe usikipoteze, maana kila haji kuna kikomo anakuwa amevishwa kama vile karatasi karatasi fulani inakuwa iko na namba za simu na hoteli yenyewe umefikia eko na mwenye kuwapokea nyinyi, yani kampuni yenye kuwapokea nyinyi mahujaji wa sehemu fulani. Kwa hiyo ukimsogelea polisi yoyote tu anatizama, yeye anajua atapiga simu, anakuja kuchukua. Labda utakapopotea itokee ufe unakufa, pengine inaweza kuwa ngumu kwenye maiti. Lakini pamoja na hivyo, na maiti wakiokota watatizama pale, mtatangaziwa. Ni mara nyingi huwa wanatangaza na wanaita viongozi hata wa Burundi, njooni mchukue haji wenu sehemu fulani, wanaenda wanamokota kule, wanamleta, wanapotea mara nyingi. Kwa hiyo hizo ni lugha tu ziko mjini, haijamaanisha kwamba watu wanapotea kwa sababu ya uchafu. Lakini usia wangu, ukijua una pesa, una mali uliipata njia za haramu, una mali yako uliipata njia ya kuuza drogi, una mali yako uliiba serikalini, una mali yako ulipiga kabali, useni hija, kwa sababu Mwenyezi Mungu apokee michafu. Inna Allaha tayyibun. Lakini ukiwa na mali yako safi, nenda hija, na Allah akikujalia akakupa uwezo, harakia sana kutekeleza hija. Ni usia wa Mtume, kwa sababu haujui mbele hapo kwenye uhai wako Mungu amekuandalia nini. Allah tupe sote mwisho ni kwa mwema. Rabbana atina fid dunya hasana fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma zidna ilma din ya rabbal alamin warzuqna fahmahu ya rabbal alamin. Allahumma inna nas'aluka husna al-khatima ya muqallib al-qulub thabbit qulubana ala dinik ya musarrif al-qulub sarrif qulubana ala ta'atik wa nas'aluka Allahumma darajat al-ula min al-janna wa na'udhu bika min an-nar birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim walhamdulillahi rabbil alamin. Aqim.
Ibnu Nyamweru Media, ahabbu nnasi ila Allah anfauhum linnas.